Tuongeze hekima na busara sisi madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Ilemela, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati.
Ni kikao cha baraza la madiwani manispaa ya Ilemela kujadili taarifa ya robo ya pili kwa mwaka 2018 2019.
Zangu siku ya leo, kama nilivyoeleza kwamba ni kikao chetu cha kujadili taarifa za robo ya pili ya kipindi cha mwaka 2018-19. Kikao hiki ni kiamini ili tuendelee na sambamba na serikali yetu ya John Pombe Magufuli. Kikao hiki kitachukua muda mfupi sana. Ni kwa nini? Ni kwa sababu makabrasha haya tumekuwa nayo kwa muda mrefu na amepitia hatua mbalimbali zinazostahili hadi kufikia siku ya leo.
Tunazo ajenda 8, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba uongeze ajenda nyingine moja ya masuala ya nidhamu ili iwe ajenda ya 9.
Kukawa na maswali ya papo kwa papo.
Naomba kuelekeza swali langu kwa TARURA. Ni lini wakandarasi wao ambao wanawapa zabuni za kututengenezea mabarabara wataacha kuingia site usiku na kwenda kukata mabomba pasipo kushirikiana na mamlaka ya maji ambayo inasababisha wananchi wetu kupoteza maji?
Kujibu swali la Mheshimiwa Denisa Makula kama ifuatavyo. Awali ningependa niainishe barabara ambazo zimechongwa kwa mwaka wa fedha 18/19 ili mheshimiwa niambie sasa kwa barabara hipi mkandarasi aliingia usiku ili tukamfate tumuwajibishe kwa ajili ya kulipa.
Mwenyekiti, naomba niulize swali kama ifuatavyo. Kama tunavyofahamu, Manispaa ya Ilemela imefanya vizuri sana katika matokeo ya darasa la saba mwaka 2018. Ufaulu huu umeongeza changamoto ya upungufu wa walimu, madarasa na madawati, ingawa jitihada za kupata madarasa zinaendelea. Je, Manispaa ya Ilemela ina mkakati gani katika kuondoa upungufu wa walimu na madawati kwenye shule zetu za sekondari?
Kimsingi halmashauri haina uhaba wa walimu wa masomo ya arts. Walimu wa masomo ya arts wanatosha na tuna ziada mpaka sasa ya walimu takribani 15. Kwa hiyo tuna uhaba wa walimu 244 wa masomo ya sayansi, na ndio maana ombi letu limejikita kwa walimu wa masomo ya sayansi. Aidha, katika swala la kuweza kusema halmashauri imefanya nini, hadi sasa halmashauri inaendelea kupaua vyumba 35, tayari vifaa vimeshaagizwa na vinaenda site ambapo tayari vimeshajengwa na kwa nguvu ya wananchi, na ndio uliokuwa utaratibu kwamba wananchi wanajenga kisha halmashauri inaezeka. Lakini pia majukumu mengine kama ulivyo waraka wa elimu ya bila malipo ni pamoja na jamii na wazazi kusaidia kwenye serikali, na hili ni kwa dunia nzima, sio Ilemela peke yake.
Swali langu la nyongeza ni hili. Kumeibuka kuwa na nguzo katika mitaa ambazo zimetupwa chini. Nafikiri manager nilishamwambia huyu. Sasa watu ukiwaambia kwamba shida ni nguzo, wanakuambia je, hizi ambazo ziko zinazagaa mitaani zinafanya nini? Mnatuambia eti nguzo nguzo, na hizi je? Sasa na hilo watuambie, hizo nguzo zinatoka lini au zinasimamishwa lini? Lakini lile la nguzo ambazo ziko tayari kuunganishwa nyaya, na zenyewe imekuwa ni changamoto.
Mheshimiwa Chemba, karibu.
Nguzo zimefungwa muda mrefu sana, kuwaunganishia tu zile nyaya na zenyewe ni kero.
Miradi yetu mingi imechelewa kukamilika. Na hii ni kutokana na changamoto ya vifaa. Nipende tu kusema vifaa vyetu vilikuwa vinaagizwa centrally, makao makuu, lakini baada ya kuona kabisa kwamba mchakato wake ni mkubwa, sasa uongozi wa juu wameamua kabisa kwamba sasa kanda ziweze kujinunulia materials zake kwa ajili ya miradi mbalimbali inayotekelezwa katika kanda husika. Na agizo hilo tulipewa kuanzia mwaka jana mwezi wa 7, na mchakato mzima wa kununua vifaa vyote vinavyohitajika tayari, na delivery tunategemea mwezi ujao. Nimhakikishie Diwani na kikao hiki, as from March flow ya materials itaanza na itakuwa ni nzuri kabisa, na miradi yote ambayo tumeshaianza, nguzo zimesimama ni nusu nusu, itakamilika kabla ya Juni.
Pale Islamic ambazo ndo zina supply maji katika maeneo ya Nyasaka, lakini unakuta kwamba maji yanapokuwa pumped, wanaopata maji ni wale ambao wanakaa maeneo ya chini, lakini wale ambao wanakaa kwenye maeneo ya mwinuko hawapati maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hili ni tatizo kubwa sana, kwa sababu wananchi wanaona kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi inawagawa, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi kama tunavyofahamu kwa ari ya rais wetu ni kwamba inamjali kila mwananchi pasipokuwa na ubaguzi wa aina yoyote.
Moja ya ajenda za kikao ni taarifa ya mkurugenzi wa manispaa ya Ilemela ndugu John Wanga, ambapo taarifa yake inagusa maeneo 9.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapenda pia kutoa taarifa ya mapokezi ya fedha kwa malipo ya ufanisi EP4R, Education Performance for Results. Shule ya sekondari Sangabui ilipokea kiasi cha shilingi milioni 232 kwa ajili ya ujenzi wa bwalo la chakula, maabara 3 na vyumba 4 vya madarasa. Aidha, kwa upande wa elimu msingi, shule ya msingi Gedei na Kabusungu imepokea kiasi cha shilingi milioni 46 na laki 6 kwa kila shule kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 2 vya madarasa na matundu 6 ya vyoo kwa kila shule. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la 5 ni taarifa ya ujenzi wa hospitali ya wilaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa halmashauri imepokea jumla ya fedha kiasi cha shilingi bilioni 1.5 kutoka serikali kuu kama ilivyotengwa katika bajeti ya mwaka wa fedha 2018/2019 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya. Aidha, halmashauri imetwaa eneo jipya lenye ukubwa wa ekari 30.5 kwa gharama ya shilingi milioni 176 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali katika mtaa wa Isangu, kata ya Bugogwa. Hatua hii imetokana na changamoto ya udongo wa eneo la hospitali iliyokuwa imetengwa hapo awali kulingana na mahitaji ya miundombinu iliyotakiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la hospitali ambayo imetengwa hapo awali ilitengwa, naomba kufanya marekebisho, ni ekari 30.2 sio 5. Makosa ya kiuandishi, ni ekari 30.2 sio 5. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la awali lilikuwa limetengwa pale mlima wa DC linaonekana limekuwa ni dogo kwa sababu ni ekari 7. Ukichukua na za upande mwingine ambao ilikuwa ni eneo la chuo cha Milongo ekari 6 inakuwa ni ekari 13. Kwa hiyo na mahitaji ya kimsingi ya hospitali ya wilaya ni ekari 30. Eneo hili wataalamu walishauri kama lingeweza kutosha iwapo kama tungeweza kujenga magorofa, na kwa kuwa fedha iliyoletwa haielekezi kujenga ghorofa, ilitulazimu sasa kutafuta eneo jingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunashukuru vikao vyako vya baraza viliweza kupitisha kulipa kiasi cha shilingi milioni 151 kipindi kile kama manunuzi ya ekari moja shilingi milioni 5. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kulifahamisha baraza lako, tulikaa na mmiliki wa eneo baada ya kupata taarifa ya uthamini ya eneo lile kuwa iko juu sana, tukafanya negotiation, tukakubaliana alipwe shilingi milioni 176. Kwa hiyo tayari shughuli za ujenzi katika eneo lile zimeshaanza, na kama mtapata fursa, waheshimiwa wajumbe ambao mtoki ukanda ule, mnaweza mkapita mkaona kazi ambayo inaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo lingine la 5 la 6,
Pamoja na mwenyekiti wa kikao kufunga baada ya kukamilika kwa ajenda zote, lakini wajumbe wametakiwa kuwashirikisha wananchi kwa kupeleka elimu ya uelewa ili kuchangia mazingira mazuri ya masomo wanayopata wanafunzi. Hii imetokana na hoja iliyoibuka wakati wa kikao hiki ya uhaba wa viti na meza za kukalia kwa baadhi ya shule za msingi na sekondari, lakini pia ujenzi wa vyumba vya madarasa kwa ajili ya watoto wanaojiunga kidato cha kwanza.
Edmond Ruta, Barmedastv.
Kituo bora cha matangazo.
Kituo bora cha matangazo.
Kwa habari moto moto.